Sababu unasema unaitwa Jehova Jireh, maana yake ni Mungu anayepeana, Mungu anayepeana, Mungu anayeleta, Mungu anayefungulia, Mungu anayeleta.
Nyasaye. En Nyasaye machiwo. Nyasaye machiwo. Nyasaye makelo. Nyasaye mayawo. Nyasaye makelo.
Hiyo ndio maana ya Mungu kuitwa Jehova Jireh.
Mano emomiyo ma Nyasaye luonge Nyasaye ma seche mionge go, seche motamre, seche motamre, en okelo, en okelo, okelo, nikech en oneno yie, oneno, koneno ni giwacho ni we gineno gima chamo ang'o, we waneno bobet, we waneno kodhi nade, we waneno ohala ne odhi nade, we wane ka wateja biro,
Wakati hauna, wakati imekataa, wakati imeshindikana, yeye analeta, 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 kwa sababu yeye ameona imani, akaona wamesema, wacha tuone atakula nini, wacha tuone atakaa wapi, wacha tuone ataendelea namna gani, wacha tuone kama hiyo biashara inaendelea, wacha tuone kama wateja watakuja, wacha tuone kweli kama hiyo duka itasimama.
we wane ka duka to yie ma in godo okinyi
Lakini imani yenye uko nayo asubuhi na jioni, wanaona wateja wanakuja.
gineno ka wateja biro, gineno ka wateja biro.
Nasema wateja wanakuja kwa sababu ya hii mambo. Unaona watu wanashindwa shindwa
Weche mineno ka dhano moko moko
ni kwa sababu ya kutokuwa na imani, wanakuwa na mawazo.
en nikech gionge yie, gin kod paro.
Kuna tofauti ya mawazo na imani.
Nitie pogruok mar yie kod paro.
Mtu anakaa anasema, anawaza, anasema mimi ninakuanga na imani.
Ng'ato bet to paro ni an gi yie.
Si kwamba anakuwa na imani, ni mawazo inamwambia.
Ok en ga gi yie, en paro ema nyise.
Unawaza kama wewe pia uko na imani.
Iparo ni in kod yie.
Ukiwa na imani itafanya kazi.
Kin kod yie, botimo gimoro.
Ukiwa na imani yenyewe itajifungulia milango.
Kin kod yie, duto boyawoni yoreni.
Ukiwa na imani yenyewe inaleta kile unataka, na inakileta kwa wakati ambao Mungu ameamuru.
Kin kod yie, en owuon okelo gimidwaro. To okelo e kinde madwarore ma Nyasaye osegole.
Ndio maana mnasema hata kama itachukua muda, lakini najua utatenda.
Emomiyo wacho kata kokawo ndalo, ang'e ni botimo.
Hiyo ni imani tayari, hiyo ni imani.
Mano en yie. Mano en yie.
Yaani inaonekana umechelewa, inaonekana haitafanyika, inaonekana sio hiyo, inaonekana umedanganywa, lakini imani inaona anakuja, inaona anakuja.
Neno nodeko. Neno nok bi timre. Neno nok mano. Neno nosewuondi. To yie. Oneno nobiro. Oneno nobiro.
Muujiza ndio hiyo anakuja, muujiza ndio ule anatembea akikuja, muujiza ndio ule anakuja kesho, muujiza anakuja.
Hono timre. Hono timre timre kabiro. Hono timre kabiro. Hono biro.
Imani inaona, watu hawaoni.
Yie neno. Dhano ok ne.
Imani inaona, majirani hawaoni.
Yie neno. Jirani ok ne.
Imani inaona, marafiki hawaoni.
Yie neno. Osiepe ok ne.
Imani inaona, mama na baba hawaoni.
Yie neno. Mama gi baba.
Imani inaona, uliosoma nao hawaoni.
Yie neno. Isomo Yie neno.
Imani inaona, waliokuendea kwa waganga hawaoni.
Joma juogi.
Nasema Mungu atatenda, Mungu atatenda.
Awacho Nyasaye motimo. Nyasaye motimo.
Anaitwa Jehova Jireh, anaitwa Mungu mpeanaji.
Iluonge Jehova. Iluonge Nyasaye machiwo.
Atapatiana, atapatiana.
Obomi. Obomi.
Yeye aliyepeana kondoo wakati wa sadaka kwa nafasi ya Isaka, huyo ndiye Mungu anayepeana wakati inahitajika.
En monomiyi rombo. E kinde mar e kinde mar saka. Mano e Nyasaye machiwo. E kinde madwarore.
Na hiyo ndio imani.
Mano e yie.
Wanakuambia oh, unajua sasa hata umejaribu kuamini vitu ya Mungu, hiyo unaharibu wakati, ungejaribu kitu kingine. Maana wale hawana imani wanakuchanganya kwa sababu wao hawanaga imani, wanakuanga na mawazo. Mtu wa mawazo anaweza fanya chochote, akatoka ndani ya imani akafanya kitu ambacho sio imani, akakiita imani. Mtu wa mawazo anaweza kutoka ndani ya Mungu kwa sababu uamuzi wake unamwambia fanya hivi kwa sababu unaona imekataa. Mtu wa mawazo anaweza kutoka ndani ya imani akaenda hata akawa mlevi na alikuwa mwokovu, kwa sababu imani yake hakuna. Mawazo imemwambia hii vitu ya Mungu ni uongo, wewe rudi kwa pombe kunywa, sababu ni mtu wa mawazo, si mtu wa imani.
Pache nyiso ni gik Nyasaye koro miriambo dog e kong'o imadh. Nikech en ng'at man gi paro onge yie.
Imani ya Mungu ikiwa ndani ya mtu, mtu huyo hawezi kushindwa.
Yie mar Nyasaye ka kuom ng'ato, ng'ato ok nyal tame.
Mtu huyo hawezi kushindwa, hawezi shindwa.
Gimoro ok nyal tame. Ok nyal tame.
Watu wanaona ameshindwa, lakini yeye hajaona kushindwa, sababu kilicho ndani yake ni kikubwa kuliko kile kiko nje.
Dhano neno notame to koro nokalo. Gima kuome duong' moloyo gima oko.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba akawaambia, yaani mtumishi wa Mungu Elisha akawaambia, wale tuko nao ni wengi kuliko wale unawaona.
Emomiyo Muma wacho nonyisogi. Jatich Nyasaye nonyisogi. Jok man kode gi ng'eny moloyo joma ineno.
Ameambiwa jeshi liko kule nje linatuwinda kubwa sana, litatumaliza vibaya sana, lakini.
Onyisogi ni nitie ng'ama biro madhi tiekowa marach ahinya.
Elisha anatumanisha, anasema, anaambia Gehazi, enda uangalie vizuri, enda uone vizuri, enda utakuja uniambie.
To Elisha ne oro to wacho, onyiso Gehazi, dhi irang maber, dhi ing'i maber, dhi ing'i mondo ibi.
Gehazi anatoka nje, anaenda anaangalia kwa mlima, anapata watu wamejaa, watu ni wengi sana, wamejaa.
Kane owuok to orango wi got kong'iyo, oneno ka dhano opong', dhano ng'eny ahinya, gipong'.
Akarudi akaambia Elisha, bwana wangu, nataka ninashangaa, nimekuja nikwambie ya kwamba yale mambo yako kule nje ni mabaya sana, kwa sababu wale watu wako kule kwa mlima wametuzunguka tayari, wanataka kutumaliza, ni wengi sana, hatujui tutafanya nini.
Moduogo monyiso Elisha, wuora, awuoro ahinya, abiro mondo mi anyisi gik man oko kocha gin maricho ahinya, nikech jogo manie wi got giseluorowa, gidwaro mondo gitiekwa, ging'eny ahinya, ok wang'eyo ni wabiro timo nade.
Elisha kwa sababu ni jamaa wa imani,
Elisha